Mwenyezi Mungu atubarikie mashehe zetu, awajalie waendelee kutupitisha katika njia zilizonyoka. Shekhe wa mkoa, na mimi ni mwige Shekhe Mziwanda, Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, Shekhe Walid Alhad na Umar, ni wakati wako. Sallu ala Muhammad, sallu ala Muhammad.
Unaangalia huko. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi ala kulli ni'ma wa sallallahu wa sallama ala nabiyil huda warahma sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa mustafana maulana Muhammadin sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa yukrimuna binuril fahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta ifhama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, nami nitangulize kutambua, kuenzi, lakini kutabaruku kwa kuwataja Saadatul Hudhur tukiongozwa na Said Ahmad bin Said Alwi bin Said Ahmad bin Said Saleh Gamalul Lail, lakini akiwemo mzee wangu Sheikh Shaban bin Juma kutoka Arusha pamoja na Sheikh Simba. Mara kadhaa ninapobahatika kusimama mbele yao huwa napenda kurudia na kusema watu wawili hawa pamoja na Sheikh Kisua, Mungu amrahamu, ndio sehemu ya hija yangu. Mzee Alhadi, Mwenyezi Mungu amrahamu, baada ya kuwa kipindi kile mimi nazugwazugwa na jangwa pale Magomeni, nikipenda sana kulichezea kwa mipira na vitu vingine, alinikabidhi kwa watu wale. Haya huyasema na hurudia hasa kusema haya kwa sababu sisi watu wa sasa, Mwenyezi Mungu atusaidie, ni watu tunaopenda kutaja zaidi tunaowafundisha kuliko wale waliotufundisha. Imekuwa ni jambo kubwa. Mtu unaweza kumwona na mdororo fulani wangu, fulani wangu, fulani wangu, fulani, na kadiri akiwa yupo mbele ndio mtaja mwanzo mbele za watu. Umeona yule Sheikh Yusuf namfundisha mimi we. Lakini wewe hupendi kutaja waliokufundisha, ilhali baraka inapatikana kwa waliokufundisha na kulea. Mwenyezi Mungu awape umri mrefu, awazidishie maarifa, lakini awalipe kwa kazi kubwa waliofanya ya kutuchonga sisi wengine kiasi leo tunaweza kusimama katika umma mkubwa kama huu. Baada ya utambuzi huo na wengine waingie humo, sasa niwaamkie kwa maamkizi mema, maamkizi yenye baraka tele, maamkizi yenye kuashiria amani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadhirin, mimi ni katika wale wanaoadhini kwa kuangalia kwa karatasi. Keshawahi kukutwa mtu Anaadhini kwa kuangalia. Ndio mimi. Mgeni akashangaa, kituko gani hiki? Hijazi nzuri, Allahu akbar, Allahu akbar, lakini anatizama. Alipomaliza akamuuliza, bwana vipi, mbona? Akaambia isalil qadhi, nenda kamuulize kadhi utajua. Alipokwenda kwa kadhi kamtangulizia salamu, assalamu alaikum ya sayyid alqadhi. Kadhi naye akafungua kitabu anaitafuta, akaiona, wa alaikum salam wa rahmatullahi. Sasa msikae mkasubiri nitasema chochote, mimi ni katika wale wafungu hilo. Tunawadhini kwa kutizama na tunaomba wakati wa adhana usije upepo ukaipeperusha ile karatasi. Lakini kwa sababu tupo katika hadhara na mkusanyiko unaoshinda hadhara na mikusanyiko yote duniani, sisi tuko hapa hivi sasa, bila shaka kuna watu nao wamekusanyika kama hivi, lakini sisi tunawashinda kwa lengo na nia ya mkusanyiko wetu. Kuna watu sasa wapo huko wanaangalia au wamekusanyika kwa ajili ya ndugu yao wanataka kuoa, lakini kuna wengine wanataka kufanya biashara, sharti wakusanyike, na kuna wengine wana uchungu, vipi watarudisha zile goli tano. Ni mkusanyiko nao, lakini mkusanyiko huu unashinda yote kwa sababu lengo kubwa ni Mtume Muhammad. Na tumeona tangu tumefika hapa ni Qur'ani nzuri ambayo hakuna hata mmoja alivyosikia sehemu katika Qur'ani ile akaitoa makosa. Lakini tukaingia katika salatu ala nabi, tukajikuta tumezama kule. Tumekuja katika khitwa hii ya wasemaji waliotangulia, walillahi alhamdu, tumeshiba. Kila aliyokuja amekuja na vitu vya kusaidia katika sehemu iliyobaki ya maisha yetu, vitu vya kutusawazisha mule tulipokosea, lakini vitu vya kutukumbusha mule tuliposahau. Kwa amri ya Sheikh Yusuf na mapenzi yake makubwa, nami niseme kitu ndani ya dakika 5 tuongeze katika akiba zetu. Wazee wangu, mashehe zangu, tunapotaja habari za Mtume Muhammad, pamoja na kwamba tutafurahi, maana raha ya kusema kama alivyosema Sheikh Yusuf, kila mmoja huja na misamiati yake, na wengine tukija huja na vitu kidogo vya kutaka kuwarudisha watu kwenye kukazia mafuhumu. Lakini niwaambie ukweli, tunaposema habari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutulize fikra zetu na tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumshukuru sana. Wa mimma zadani sharafan watihan. Mbele naona karatasi natafutwa. Wa kuntu bi akhmusi ata'u thuraya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an arsalta ahmada li nabiyya. Msalini Mtume Muhammad. Mmoja katika watu aliyasema hayo Sema katika mambo yaliyonizidishia mimi utukufu na kujihisi hasa na uwezo wa kutembea mbinguni nikizikanyaga nyota ikiwemo Thuraya. Watu wa mambo ya anga inapotajwa Thuraya wanajua nini kinasemwa. Anasema si chochote kilichonifanya nijione mimi nimo, ni vitu viwili. Cha kwanza ni pale kila Mwenyezi Mungu akitamka neno ya ibadi, enyi waja wangu, na mimi kujikuta nimo katika waja wa Allah. Mkusanyiko wa ibadullah ikawa na mimi nimo. Lakini wa an arsalta ahmada li, na kile kitendo cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukusudia hasa mimi Mtume Muhammad awe mtume wangu. Tumswali Mtume Muhammad. Anasema ni katika vitu kila nkikaa sijirudishi nyuma, najikuta ni mtu niliyokubalika, mtu Mwenyezi Mungu aliyenienzi akaniweka sehemu ya kuheshimika, kuniingiza katika kundi lake min ibadillah. Lakini la pili, huyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam huwa ni mtume wangu katika mitume mingi, lakini moja na kitu. Ukitaka kuleta tafsiri ya maneno hayo hazitoshi siku, yatakuja yale yale yaliyosemwa, wala tafannuni alwasifi biwasfihi yafna zamanu wa fihi ma lam yusaf. Niwape hadithi moja tena, ni muttafaqun alayhi, sio katika zile munkar. Na siku hizi watu wanakimbilia huko Maskini maskini. Mtume sallallahu alaihi wasallam asikika akisema, likulli nabiyin da'watun mustajaba, Mwenyezi Mungu amempa kila nabii dua ambayo hairudi. Akiomba Mwenyezi Mungu humjibu pale pale, tit for tat. Na kama tunavyosoma kwenye Qur'an, wengine hata ukiwatia hasira ukiomba katika mitume mambo huharibika. Nuhu alayhi salamu alisema, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina na Mwenyezi Mungu hakuacha, alimaliza dunia. Nabii Allah Musa alisema, rabbi innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwala. Mwisho akaja kufika akasema, fatmis ala washdud ala. Qur'ani inasema yote, waangamize kidogo hao watu, wakaangamizwa. Nabii Allah Isa alipiga chenga, sasa fa in tu'adhibhum, akapiga chenga. Sasa ukiwaadhibu utajijua mwenyewe, ukiwaacha wako hao. Lakini watu walitumia opportunity. Mtume swalla sallam anasema likulli nabiyin da'watun mustajaba, kila mtume ana dua yake hiyo hairudi. Fataajjala kullu nabiyin da'watahu, wakafanya haraka wenzangu mitume yote kutumia nafasi za dua alizowapa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini fa inni ikhtaba'tu da'wati li ummati, yani shafa'atan li ummati yawm al-qiyama. Sasa mimi sikufanya haraka, sikufanya, nikawaekea watu wangu dua yangu ni kuwaombea siku ya Kiyama. Piga mstari hapo tu. Unajua kwa nini katuwekea? Asituombee humu duniani, katuona hatuwezi lolote. Ndio yale aliyosema hapa ya mke kwamba kumbe mwanzo alikuwa akimwongopea, kama tunavyoongopeana. Hata mtu sasa hivi akikubusu hivi, sura Allah, mshenzi mkubwa iko ndani, wewe usikii. Usikii. Katutizama sasa hawa warongo warongo hao.
Hawa watakuja hawana kitu siku ya Kiyama. Mimi nimewawekea ombi langu lile mustajaba huko. Watu madhaifu, watu wanyonge, watu wasioweza chochote, wakaidi, wasiokuwa na mapenzi ya kweli, wavivu wa ibada. Ukimpigia hesabu mtu umri wake tangu kazaliwa mpaka leo ana umri wa miaka 60, ukitoa alizoswali na ambazo hakuswali, zile alizoswali ni chache, nazo swala zenyewe zote hazikuswihi zote. Anaswali akiongea ongea, anaswali huku akimtoa makosa imamu, hana udhuru naye, anasoma kwa lengo lingine. Kweli amekwenda madrasa mbele ya shekhe, lakini anasema nikitoka hapo atanitambua. Tuko hivyo makovu makovu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema hawa mimi nawangoja huko huko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu, ummati. Yani sharti yake usimshirikishe Mwenyezi Mungu tu. Fahiya nailatun insha Allahu man mata min ummati lam yushrik billahi shay'a. Dua yangu hiyo nikiisema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala itampata yoyote hapa, itampata mwizi, itampata tapeli, itampata mwanga mkubwa, itampata mrongo, ili mradi tu asije na kovu la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tunapomtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumtizame katika nafasi hiyo, tushughulike naye katika nafasi hiyo. Na ndio maana watu waliopita walijipotolea kuhusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakampa majina yote, wakamwita akiba, Allahumma salli salatan kamila wasallim salaman ala sayyidina Muhammadin alladhi, kwa maana hiyo Sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bihi, mpaka mwisho. Na kila salatu ala nabii, watu wakiisikiza hadithi hii wanatengeza kitu, wanampa jina Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tukiondoka hapa tuwe serious juu ya kumweka sallallahu alaihi wasallam mbele, tumwenzi, tumkumbuke wakati wote, tumswalie sallallahu alaihi wasallam, tumweke katika nyoyo zetu, ipatikane ile wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta. Mwenyezi Mungu atujalie katika wenye kuyasikia maneno na tukafuata kwa mema. Wama alaina illa albalagh mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wal afwa minkum.